Kwenye msiba wa babake Meja Kunta tuko na meya wa jiji la Dar es Salaam, tuko naye hapa Shetta. Kiongozi, kwema?
Alhamdulillah, salamu alaikum.
Sawa, pole na msiba.
Pole kwetu sote, poleni na nyinyi waandishi wa habari wa Tanzania, na watu wote ambao kiukweli msiba huu kwa sababu Meja Kunta ni mwenzetu, basi ni msiba wetu wote.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo pole kwetu sote.
Na sawa kabisa. Nimependa pia umefika hapa, umekuwa ni kiongozi wa kwanza kabisa kufika hapa. Inaonyesha namna gani ambavyo pia wasanii unawaangalia kwa jicho pana kama kiongozi wao. Pengine hasa msiba huu wa Shetta umegusa kwa namna ipi hasa na kwa nini pia uko hapa?
Kwanza nikurekebishe, sio msiba wa Shetta, msiba wa Meja Kunta ambayo ni baba yetu. Lakini Meja Kunta, kwa nini watu wengi tuko hapa pia? Ukiacha ni mwanamuziki, ukiacha ni kijana rahimu, lakini ni mtu wa watu.
Kweli.
Mimi binafsi nimekuja hapa kama rafiki, alifariki ni kama babangu, lakini pia Meja Kunta ni rafiki yangu.
Kweli. Kweli.
Ndio maana jana saa 7:30 kwenda saa 8 nilifika nyumbani. Nikampa pole, lakini katika hiki au ratiba hii inayoendelea nikaona umuhimu wa kufika ili niweze kushiriki na mimi mazishi ya kwenda kumpumzisha baba yetu. Kwa hiyo niseme katika haya matatu ninayozungumza, kama mtu ambaye anauelewa mpana atagundua kwamba Meja Kunta ni mtu wa watu, lakini mwanamuziki, ila ni rafiki wa watu wengi. Kwa hiyo katika jambo hili tunaamini kwamba mtu anazaliwa na mtu anaishi, lakini mtu anakufa. Moja ya kitu ambacho watu wanatakiwa wajue, kifo ni ibada ambayo inatukumbusha sisi wanadamu ambao tuko hai, Mwenyezi Mungu ametujalia afya, tunaendelea kuishi duniani. Kwa wale wanaotangulia ni kutukumbusha tu kwamba unazaliwa, unaishi na unakufa. Kwa hiyo kifo ni kipo. Tuishi kwa upendo, tuishi kwa amani, tuishi kwa kupendana, lakini tuishi kwa kuwa tunajua kwamba Mungu yupo na sisi tuwe watu wema kwa wenzetu ambao wanaendelea. Tusitanuke sana mabega, vifua, kujiona sisi tuna kila kitu, tuna mamlaka, una fedha, una kitu chochote. Inatukumbusha. Kwa hiyo kushiriki hizi shughuli za maziko ni kuendelea pia kuendelea kujifunza na kuwa na imani hiyo kwamba kwa dini zote zinazoamini kwamba kuna Mungu, kwamba kifo ni ibada na tuendelee kuwa watu wema katika maisha yetu.
Kama kiongozi wa wote, tulimuona Meja aliomba kwamba auze vitu vyake aweze kusaidiwa, na pengine hasa hili mlivyoona kama uongozi serikali mlilichukulia vipi hasa, na pengine wito kwa wasanii uko vipi kwenye hili?
Ndio. Kwanza ni kitu ambacho kila mtu kilimshtua, mimi binafsi pia kilinishtua. Lakini kulikuwa na initiative mbalimbali zishaanza kufanyika kabla ya kifo hichi kutokea, kwa maana ya marafiki zake, lakini kama serikali pia tulishaanza kuona, tumeona naibu waziri alishaanza kupata initiative, na umeona before that akaanza kutoa naimba, na sikuwahi kusema nataka kitu fulani, nimemdate nani, nimefanya nini, alhamdulillah. Lakini moja ya strategic, umeelewa, katika music ilikuwa lazima useme, utokee na story na nini, na mambo mengine yalikuwa yanaenda. Lakini niseme tu sasa hivi Watanzania mindset zao, they know a good thing, they know good stuffs. Watanzania wanajua vitu vizuri. Wewe njoo useme nywele zangu zimenyonyoka, sijui nimefanya nini, end of the time end product ambao utatoa kama mbaya, Watanzania hawatoipokea. Kwa zamani sisi ulikuwa unaweza ukaja na kiki na nyimbo ikawa mbaya ukasogea. Sasa hivi Watanzania kwenye masuala ya entertainment music wanajua. Kwa hiyo sidhani kama pia ni good strategic. Ni wahase tu wasanii wenzangu ambao wao wanaamini katika masuala ya kiki. Watu wanahitaji music, good music wanahitaji. Alafu siku hizi, zamani unajua lazima sijui DJ gani akupige, nani akuzungumzia. Sasa hivi mtu unaweka ngoma kwenye social media na inanyanyuka. Kwa hiyo it's all about good music na watu wanajua vitu vizuri. Sidhani kama hiyo ina tija sana this time around kwamba Wewe useme umedate nana, wewe kadeti hata na shetani. Ukirudi kama nyimbo mbaya watu hawaipokei. That's it.
Shetta, hapo hapo kwenye kuasa wasanii umezungumzia, pia tungependa useme neno lolote kwa labda ambao wanakuja kwenye matukio kama haya ya kijamii zaidi, wanalinda brand labda msibani, kutokana labda hata na lifestyle wanaokuja nayo au aina ya mavazi ambayo wanavaa kwenye matukio kama haya muhimu zaidi.
Wanaokuja sina uhakika kwanza kama hao wapo.
Wapo
Wapo hapo, okay, sawa. Mimi nimeichukua kutokea kwako kwamba mtu anakuja msibani kulinda brandi.
kulinda brand.
Kulinda brandi au kutangaza brandi. Sasa
Kulinda brand, yani labda kuna aina ya mavazi ambayo wanavaa, ukimjaji unaona bana, huyu yuko msibani labda anavaa hivi hivi na hivi.
nimesema hapa kuna kuzaliwa, kuna kuishi na kuna kufa. Kufa ni kifo ni ibada, mazishi ni ibada. Sidhani kama jambo la msingi especially kwa lese kwa dada zetu hata ndugu zetu wengine kwenda kwenye msiba na kutegemea kwamba utatoka utazungumziwa au watu watakuzungumzia. Sidhani kama ni jambo zuri. Kiutamaduni wetu, culture yetu, Watanzania hatuko hivyo. Tunakwenda kwenye msiba kufarijiana, kumfariji mtu ambaye amefiwa. Kwa hiyo mimi nadhani ni rai yangu kwa vijana wenzangu, na kwa sababu mambo hayo nadhani yanafanywa sana na vijana. Vijana wenzangu, tunapotokea katika masuala kama haya, zipo sehemu ambazo watu watataka fashion, utavaa vizuri, entertainment hizo naenda. Ukija kwenye msiba hakikisha unamwombea dua. Chakula cha marehemu ni dua. Ukija hapa sasa umevaa mavazi yako, unataka watu wakuangalie wewe, hata dua Mwenyezi Mungu aweze kuipokea. Kwa hiyo rai yangu kwa vijana wenzangu ambao wanakuja kwenye msiba, jamani, tuje kwa ajili ya ibada, kumfanyia mwenzetu dua, kumwombea Mwenyezi Mungu ampokee, na tujifunze kwamba upendo, kuhamasishana. Sehemu za misiba ndio sehemu za watu kupatana kama waligombana, pia kuzungumza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kama wapo watu wa design hiyo, rai yangu ni kwamba waache. Tukija, unajua sehemu za msiba ni sehemu za kujistiri kwa dada zetu na sisi wengine wa kiume ni sehemu za kuhamasisha amani, upendo na mshikamano kati yetu.
Tunashukuru sana.
Karibu sana, asante sana.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.